Shetani, sio kila kitu. Maana Mungu ametupa ufahamu wa kuweza kusoma majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunakuta kwamba Danieli akaingia kwenye maombi akaanza kumwomba Mungu. Na tunajua kwamba ilitokea kwamba Mungu alishusha jibu lake, lakini jibu lilizuiliwa pale juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angani pale, na malaika wa giza alikuja kuzuia jibu lisishuke. Kwa hiyo sitaingia sana huko, nataka nikurudishe kwamba kuna mambo mengi sana leo kanisani tunakuwa hatuna ufahamu nayo, ndio maana tunateseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shida kubwa sana, Wakristo wa leo wanajua mateso yao mengi ni shetani tu. Amen.
Amen.
Hawataki kutake responsibility ya mateso yao au ya makosa yao.
Aha.
Wakati Adam alimkosea Mungu, nisikilize vizuri. Mungu amezungumza na Adam, kuna maagizo alimpa, usile mti wa matunda yale ambayo alimwambia. Adam akavunja sheria ya Mungu, akaenda kinyume na neno la Mungu. Lakini Mungu alipokuja kumuuliza kwa nini umefanya hivyo, akasema ni mke. Bwana Yesu asifiwe. Ni huyu uliyemweka karibu na mimi ndo amesababisha nikala. Wakati Mungu akuzungumza na mke, alizungumza na yeye. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Alizungumza na yeye akamwambia usiwahi kufanya 1, 2, 3. Lakini wakati makosa alifanya makosa, hakuweza kukubali kwamba yeye ndo amefanya makosa. Akasema ni huyu hapa. Na kila mara nazoea kusema tabia ya mwanadamu ni hiyo hiyo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mazuri ni wewe umefanya. Kama ni mabaya yamekutokea, unaanza kutafuta ni nani ndo kasababisha magumu. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya mwanadamu mpaka leo tunayo. Kiasi kwamba hata kama kwa mfano wewe ukivunja glass, wakikuuliza nani kavunja, nimesikia kelele pale, glass imeanguka imevunjika, unasema ni mtoto, wakati ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tabia na hiyo roho tunayo mpaka leo. Lakini nataka nikurudishe kukwambia kwamba kama hautokubali makosa yako hauwezi kwenda popote. Katika safari ya maendeleo na mafanikio, mojawapo ya kitu ambacho kitaweza kukusaidia ni kujua kukubali kwamba hapa nimekosea, hapa nimeanguka. Angalia watu wengi wamejikuta katika shida leo kwenye mazingira tofauti, iwe ni ya kazi, ya ndoa, ya maisha, wanatafutaga tu chanzo, mtu. Yaani yule boss mimi alikuwa akiniangalia na nilikuwa nasoma kwamba hanipendagi tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa hata tumehamisha makosa yetu mengi tumemwekea shetani. Yaani hapo ni mashambulizi ya giza. Hapa tu ni shetani ndo kanishambulia. Tena niliwahi kuota ndoto ya namna hiyo, ndio maana yaani unatafuta sababu ya kujitetea kuonyesha kwamba mimi simo, mimi sijakosea. Kilichotokea kimetoka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe na roho ya Adam ndani yako.
Usiwe na roho ya Adam ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie usiwe na hiyo roho ya Adam ndani yako. Kubali makosa.
Kubali makosa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tunakubali. Amen. Ego yetu natufanya tusikubali makosa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaangalia jambo unasema nikisema hapa nitaonekana mjinga sana. Nikisema ni mimi ndo nimefanya hivi nitaonekana kama mtu wa ovyo sana. Kwa hiyo unatafuta, unatengeneza haraka haraka kwenye system ya akili yako kwamba ni mtu fulani ndo kafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukusaidia anataka pia wewe mwenyewe ukubali kwamba ni mdhaifu.
Haleluya.
Unajua kama Yesu alikuja duniani